Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, leo tuko jijini Mwanza hapa. Hapa ndipo ambapo mimi nimetokea, yani chimbuko la mimi ni hapa Mwanza. Kama unavyoshuhudia mandhari safi kabisa, kule ni milimani, kule ni mlimani, hali ya hewa ni safi sana, ziwa letu ni safi sana kama ambavyo unaona. Na haya ndiyo mawe ambayo yanaitambulisha jiji la Mwanza. Kama unavyojionea kule kule kule, angalia lile jiwe lile. Inaitwa Bismarck Rock, Bismarck Rock. Bismarck Rock hapo bwana, mandhari safi sana. Mandhari tulivu kweli kweli yani, Kiukweli kabisa kwenye swala zima la usafi naweza nikasema Mwanza tuko vizuri. Baada ya kukuonyesha mandhari nzuri ya jiji letu la Mwanza, hapa nimefika eneo maarufu sana panaitwa Sahara. Kuna uwanja pale maarufu sana unajulikana kama Sahara, na hapa nyuma kuna kanisa la siku nyingi, kanisa la Roman Catholic liko hapa nyuma ya hili eneo ambalo nakuonyesha hapa. Hili eneo siku hizi limekuwa busy, kuna maduka mengi sana, maduka ya spare yako katika haya maeneo. Na katika pita pita zangu nimekutana na kijana huyu hapa. Nimesikia wakimuita Mkenya, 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 nikasema hebu ngoja nipige naye story mbili tatu. Kenya, umejua tumekuletea polisi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa ulivyotuona sisi tukajua si polisi.
Mimi hapa nimeisha tena, nimeletea polisi.
Ulijua?
Nimeisha.
Umeisha, unaenda jela.
Eh. Eh.
Sasa uende jela kwa kosa gani?
Hapo sasa. Eh. Mimi sana sana sister, mimi naona hapo uliponiambia eti wewe ni soba. Sasa mimi kusema kweli, naomba mnisaidie niache unga.
Sikiliza kwanza nikwambie. Kwa nini wanakuita Mkenya?
Mkenya. Kwa sababu sisi wa kule tuko tabaka, Wakenya, Wasimbete, Wangurweme.
Kwa hiyo wewe sio Mkenya, ni Mkenye.
Mkuria Mkenya.
Okay.
Wapo Wakenya, kuna Wasimbete, kuna Wakenya.
Kuna Waruri, Wasimbiti,
Haya.
Washashi inakuwaje?
Washashi na wenyewe ni Washashi, Washashi si ni Wakuria. Afu hii Washashi ni Waswahili wanawaita Washashi.
Waswahili wa huku ndio sisi tunawaita Washashi.
Ndio wanaita Washashi.
Okay.
Ila kule ni Wakuria tu, ila kwenye
Ila Wakuria sasa ndio mmegawanyika. Kwa hiyo watu huku ndio kubatiza Mkenya.
Sasa mimi nilivyokuja hapa naambia mimi ni Mkenya. Sasa ule mkule Mkenya Mkenya. Sasa wengine wanashinda kutofautisha Mkenya na Mkenya. Na wakaniita kama nickname Mkenya Mkenya Mkenya, nikasema sawa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 42.
42. Ulizaliwa Musoma. Wilaya ya Tarime.
Nilizaliwa Tarime.
Ulibahatika kusoma mpaka darasa la ngapi?
Nilibahatisha, nilikuwa nasoma Kenya huko, nilikuwa nasomea Kenya huko, nilisoma mpaka darasa la 8.
La 8 la Kenya. Kwa hiyo Kiingereza unamwaga kweli kweli.
Kiingereza na mwaka, najua kuandika, najua kuongea. Najua.
Kwa hiyo unajua kuandika na kuongea Kiingereza kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo wazee walipata nafasi ya kusoma, wewe ulipata nafasi ya kusomeshwa vizuri.
Kwanza ya kwanza nilizembea.
Ulipata nafasi ya kusomeshwa vizuri kabisa na wazee wako.
Somesha mpaka darasa la 8, nasema nilizembea.
Kwa nini sasa?
Nikawa mkoroforofi, ningeenda hadi university kabisa. Shuleni tena basi namaza tena kaja akafariki.
Okay. Mama alifariki mwaka gani?
Mama alifariki 2002.
Mama alifariki 2002 huko Musoma. Wazee walikuwa wanajishughulisha na biashara gani?
Mama alikuwa ni mfanyabiashara wa duka.
Mama wa Kikuria huyo.
Mkulima, alikuwa jasiri sana, yani kipigo, yani mama alikuwa hataki kujua kwamba tumeoa, yani ni hivi.
Kabisa. Wamama wa kanda ya Ziwa ni majasiri sana.
Mama alikuwa anatupiga mabura zangu wakubwa kama watoto.
Alikuwa ni mwanamke jasiri kweli kweli.
Jasiri, na kila Ijumaa tuna mkutano wa nyumbani.
Kabisa wa familia.
Hey, kwa familia.
Okay. Kwa hiyo mama alivyofariki wewe ndo ukaanza utukutu.
Hata kusoma asingekuwa mama nisingefika pale kwenye darasa la 8. Mama alikuwa ananishika kumani mpaka shuleni.
Ulikuwa umeanza utukutu ukiwa mdogo?
Darasa la 6.
Ulianza utukutu?
Mama alikuwa ananishika mpaka shuleni, nenda chukua fimbo, hataki mwalimu anipige. Mama ananiadibu mwenyewe, napigwa hata nguo inanishinda kuvaa.
Mama alivyokuwa. Kwa hiyo mama alivyofariki wewe ndo ukaanza utukutu rasmi sasa.
Ya mama alipofariki sasa ikawa niko darasa la 7. Basi ikawa nikaja nikafanya mtihani wa darasa la 8. Kamaliza basi kuendelea, nilipita tu mtihani sasa kuendelea.
Basi hali ikawa tena ndio kama hivyo haipo, na baba alikuwa alishakafariki. Tulikuwa tunaendeshwa na mama.
Mlikuwa wangapi kwenye familia yenu?
Tulikuwa tisa, wasichana wanne, wavulana watano, ila sasa mimi ndio wa mwisho.
Kwa hiyo baada ya mama kufariki, familia ikasimama hapo.
Familia ikasimama hapo, kila mtu akasambaratika kwa vya kwake.
Akasambaratika vya kwake. I say. Wakati wewe una mama anafariki, ulikuwa bado uko darasa la 7. Kwa hiyo ulifanikiwa kumaliza darasa la 8. Baada ya kumaliza shule nini kiliendelea?
Sasa kumaliza shule ilibidi niende driving school hii. Changia wale ndugu zangu kaenda driving school. Enda driving school. Sasa nikaja nikatoka.
Ndio.
Sasa kuja kutoka basi nikakosa ile chance ya kushikwa na mtu kama bana, kaa hapa jiendeleze.
Baada ya kutoka driving school. Lakini ndugu walikuchangia ukaenda driving school.
Walinichangia nikaenda nikapata leseni.
Lakini baada ya hapo hakuna ambaye alihangaika na wewe kutafutia ajira.
Yupo hadi sasa hivi.
Kwa hiyo ikawaje?
Inabidi sasa basi nikaanza kutoka najitafutia kivyangu. Nikaja nikarudi, kurudi na mama alivyofariki, mama alikuwa anajielewa kwa sababu aliugua kansa.
Pole sana.
Kwa sababu aliugua kansa, alipata kansa sababu ya tumbaku ile aliyokuwa analima tumbaku, anakausha tumbaku. Ule moshi anakausha tumbaku, ule moshi ukaja ukamdhuru. Ule moshi ulije ukamdhuru, alienda hospitali huku Nairobi, kaja kaonekana mama atakufa. Kwa hiyo mama alikufa, anajua kwamba atakufa. Sasa mama kaja akatoa urithi nini hiyo, mtoto wangu akanikabidhisha kwa watoto wake wale wakubwa, hizo ng'ombe, huyu kijana aje mje muhakikisha ameoa, mali yake, ng'ombe zake mama, ng'ombe zangu mama akaacha.
Pole sana.
Basi kaja akawa amefariki.
Ilimchukua muda gani mama kufariki toka amejigundua ana kansa?
Hakuchukua hata miezi, hakuchukua hata mwaka, hata miezi 6. Sababu na zile pressure nini, baada ya kutibiwa ikakosekana kuendeleza, akaja kukulia nyumbani.
Baada ya kuambiwa. Maskini. Maskini.
Sasa kuja kukulia nyumbani ikawa akamuita mke wa ndugu yangu. Alipomuita mke wa ndugu yangu, basi mama akawa anagawa vitu, anagawa urithi nini, yule anaandika. Hadi siku mbao mama alifariki, hayo mambo, hiyo barua yote ilisomwa kuanzia A mpaka Z. Na mimi ikaonekana nije waniozeshe mwanamke.
Kwa sababu mama alikuachia ng'ombe.
Mama aliniachia ng'ombe na mama mimi wakati huo nilikuwa kama na miaka 20.
Wakati huo ulikuwa una umri gani? Miaka 20 kwa zamani ni kijana mkubwa. Kwa hiyo ulioa, ulifanikiwa kuoa.
Kama 20, 18. Nilikujaga mjini kutafuta, nikaja nikarudi. Nikaenda kuna msichana mama alikuwaga anamtania. Kijana wangu, akija kijana wangu atakuoa, mkamwana wangu. Kuja kurudi nyumbani. Nikaendea msichana wa kwanza uchumba akataa. Mwingine wakaniambiaje, nenda kwa msichana fulani mama alikuwa amemchagua. Kwenda kwa yule msichana. Usikii kwa kweli damu ikaja ikapatana na huyo msichana bwana. Unafikiria hata harusi tulifanya? Tulichukuana kabisa hivyo siku ya kwanza, ya pili nikaenda kwao, nikamchukua jumla na ndio mpaka sasa hivi ndio mke wangu hadi sasa hivi.
Hongera, mmepata watoto wangapi?
Watano.
Kwa hiyo lile lilikuwa chaguo la mama na mpaka saizi uko naye.
Niko naye. Watoto wanne walisalia chini sababu kule nyumbani kule kutairi watoto wa kisichana walikuja wakamshika damu pale ametairiwa, wakawa wamemroga.
Mama alikuwa
Twalisalia watoto wanne watoto wanne wanakufa. Sasa tulivyokuja humu, nilivyokuja naye humu kwenda kwa waganga, wakaja kaenda katoa ule uchawi. Sasa hivi tumezaa na watoto watano. Ila wanne wako chini. Jumla tungekuwa na watoto 9.
Sawa sawa. Kwa alivyotailiwa ndo akamchukua damu.
Damu.
I see.
Akawa yani mimba zilikuwa zinafyatuka kwa miezi 6. Kifika miezi 6 natoka nyumbani na mwaja mzima analia, haya tumbo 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 kwa saa moja tu fika seketule tumbo imemwagika. 4. Ila Mungu alisaidia. Sasa hivi tuna watoto watano.
Mama alikuwa analima tumbaku. Hakuna mwanafamilia mwingine ambaye alikuwa analima naye.
Mwana familia. Wengi ndugu zangu walikuwa nalima na mama na mwenyewe na mama alikuwa ni mkulima mzuri mzuri.
Baada ya mama kufariki, kile kilimo cha tumbaku kuna mtu amekiendeleza au kilikufa?
Kile kilimo kinaendelezwa tu, ila sasa hivi lile kampuni sio kama kipindi kile. Sasa hivi ile kampuni tena imesofika kidogo.
Mke wako anaishi wapi kwa sasa na watoto?
Mke wangu anaishi nyumbani pale Sirari na watoto.
Anaishi Sirari na watoto. Ilikuwaje ukaingia kwenye dawa za kulevya?
Na dawa za kulevya. Dawa za kulevya nilikuja nikaingia kwenye dawa za kulevya. Nilikuwa nafanya kazi kwenye viwanda vya samaki. Sasa nilikuwa nafanya kazi kwenye viwanda vya samaki, nikaja nikawa nauza barafu. Sasa katika kuuza barafu, nikawa napata hela, naingia kiwandani natumia kama 50,000, napata hata 300,000. Au sio bana? Napata asubuhi yake natumia mtaji mdogo pesa nyingi. Sasa nikaja nikawa navuta bange, nakunywa pombe, nakosa sile, mbona silewi? Nikaja nikauliza jamaa moja Mzara. Mbona bwana mimi silewi, nitumie nini bwana? Juu jamaa alikuwa ametoka Dar es Salaam. Nitumie nini bwana? Nimeona bwana na hata silewagi nikitumia hivi. Akaniambia aje bwana, hiyo tutumie kokeni. Ikoje hiyo? Tuende Kirumba nikuonyeshe. Tukaenda Kirumba. Akaenda akaninunulia. Tukaivuta. Siku hiyo nilivyovuta siku ya kwanza, ya pili nikatapika. Tapika sana. Kumbe ndio kuingia kwenye damu. Tangia hapo. Mama watoto. Niliathirika jumla.
Da, maskini. Ni muda gani toka umeingia hapo?
Muda tangia nianze kuvuta hiyo. Nianze kuvuta hiyo kama 2002. Nikaja nikawa hata nikaikimbia. Kuna kipindi nilikimbia sababu nyumbani kule hamna kitu kama hicho.
Ukaenda nyumbani.
Mimi nikitaka kuiacha nakimbia, naenda kule, naenda naugua. Na kule nyumbani ni sehemu ya baridi. Naugua kama siku mbili, siku nne, wiki moja,
Ukirudi tena mjini?
Nasahau. Nikirudi tena huku. Nikirudi tena huku. Basi najikuta tena nimo.
Sasa Mzara ndo alikufundisha kutumia. Na wewe kipindi hicho unafanya biashara kwenye kiwanda cha samaki. Baada ya kuingia kuanza kutumia, uliendelea na kazi?
Mzara yeye alikuwa anachoma shindano.
Alikuwa anajidunga sindano.
Mimi akanifundisha, lakini mimi nikawa navuta.
Ulikuwa unavuta. Mnahitaji vile cocktail.
Teri.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unavuta. Baadaye uliendelea na kazi?
Niendelee na kazi. Na kuna kipindi tena na mimi nimekuja nikaingilia shindano, nilidunga shindano miaka kama 10.
Mungu wangu.
Dunga shindano na kuna siku sindano ilitaka kuniua.
Ilikuwaje?
Nilienda nilishikwa, kuna niliuniwa stendi Nyakato. Kuna jamaa tulikuwa kibandani hivi, kumbe akawa wamemwibia kasimu. Na mimi nilikuwa nimekaa pale. Akasema huyu jamaa ndiye alikuwa amekaa hapa ndio ameniibia simu. Kumbe sio mimi. Nikaja maskari wako pale nikakamatwa. Nikapelekwa jela siku 21. Siku 21 ndugu yangu akaja akanitoa na zamana na remove. Sasa remove ile ndugu yangu bana, ulikuwa kwa jela, shika, mke wangu alikuwa hapa. Bana shika 20 hapa ndio badilisha manguo uoge utoe mikosi ya jela.
Ya jela.
Hii 20 niliyoishika moja kwa moja, moja kwa moja hadi kwenye madawa Ngome Kongwe. Hapo hujui. Nikaenda bana. Baada ya kujua kwamba nilikuwa nachoma shindano ile pointi 5, ile pointi 5,000, nimekaa siku 21, ile dozi imepungua. Nikaenda nikanunua ile pointi 5,000. Nikafyatua nini? Sirinji, nikaweka nini? Nikaweka ile pointi. Nikajipiga. Nikazirai jamaa niliokuwa nao wakakimbia. Wakanikimbia, nimezirai. Aliyokuwa nauza akaja akamwambia bana, yule Mkenya amezira anakufa. Akaja akakimbia akawasaka wale walionichoma, akawasaka, akaenda akawapata. Akawaambia sasa siwaachi nyinyi ndio mmemuua yule jamaa. Fanya fasta tuende pale apigwe limao anyanyuke. Akaja akachukua limao fasta, wakaja akachukua mshipa wakanichoma kwenye wakanichoma limao kwenye mshipa. Dakika kidogo nikatoka jasho kama jagi zima. Kama jasho kama jagi zima. Nilipotoka jasho hiyo, kaja sasa nikatoka kutoka hapo Mbita mpaka Nyakato, magari yote yalinikataa.
Mm.
Gari zote hizi zilikataa. Nilikuwa na yumba huku na huku, huku na huku, huku na huku, nikatembea mpaka nyumbani.
Mm.
Nitaka kufa.
Pole sana. Hiyo ndio mitihani ambayo umekutana nayo ukiwa unatumia dawa za kulevya.
Hii ni mitihani. Nitaka kufa kabisa, yani siku ile.
Mm? Kwa hiyo ukaacha sindano ukarudi kwenye kuvuta kawaida.
Nikaja sindano.
Ukarudi kwenye kuvuta.
Nikarudi kwenye kuvuta
Sasa nikuulize Mkenye, mke wako na watoto wako Sirari, wewe uko Dar. Unawezaje kumudu kuwahudumia?
pale.
Mm.
Hudumia
Kwanza kazi iliisha au ilikuwaje?
kazi ilisha, nikawa basi sasa hivi mimi ikawa ni chinga wa kuuza nguo.
Mhm.
Pata kama ka 20 ka 10 namtumia na mke wangu uzuri ni chaziri kule kwa ukulima na mazao mengi tu analima.
Mm. Umemuona lini mara ya mwisho mkeo na watoto? Sema ukweli.
Kwa kusema kweli, sasa hivi mke wangu sitaki nikudanganye, nina mwaka mzima sijaenda nyumbani.
Mm. Mm. Sema kweli kabisa. Unawasiliana nao kwenye simu?
Nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu. Sasa sema hii simu ndio nilinyang'anywa juzi hapa nilivyofahamiwa, nikapigwa mikono hii, ilininyang'anya simu.
Mm. Mm. Hebu tuone mikono.
Nikafahamu simu. Si hapa.
Imevimba. Unaweza kushika kitu?
Imevunjika humu. Si imevunjika humu, nilivunjika humu.
Umevunjika? Umeenda kupiga x-ray?
Si unaona barua hizi hapa. Nilienda kule Mwatex, maskari pale nilivyoenda wakaniambia tema mate chini.
Mm. Mm.
Kutema mate kao nilipigwa nondo ya humu.
Mm.
Nikakohoa kutema mate nikatema damu ya kifuani.
Ulipigwa nondo ya wapi? Ulipigwa nondo ya kifuani. Na hiyo mikono ulikuwa unapigwa na nini mpaka ikavimba hivi?
Si ndio wao ile kukinga kinga sasa ile.
Ah, ulikuwa unakinga nondo.
Na mimi nikawa niko vipombe najitahidi kukatalia ile hela na visimu.
Mm. Mm, mm, mm,
Nafikiri wako wawili kumbe wako watano.
mm.
Sasa maskari wale matibabu ndio anapata kienyeji.
Kwa hiyo umeshapata matibabu?
Nini maskari walisemaje? Tema mate chini.
Mm.
Kutema mate chini nikatema damu.
Aha.
Akasema huyu mtu asiende Seketule.
Mhm.
Wakanipa barua nikaenda Igoma.
Mhm.
Igoma mule kwenda kuangalia nimevunjika mikono hawaungi mifupa.
Mhm.
Wakaja wakanipa mapefsiri ndio haya. Niende wapi?
Ulifanya x-ray, ulipiga x-ray kuangalia?
Sijapiga x-ray.
Haujapiga x-ray. Unaweza kushika kitu? Hem, jaribu kushika hii simu.
Hii labda naweza nikashika tu simu kwa hivi. Simu kitu chepesi.
Sasa unawezaje kuoga?
Kuoga.
Mm.
Kuoga kusema kweli. Kuoga kusema kweli sijaoga muda.
Ukienda kujisaidia unaweza?
Kusaidia na jitene nini?
Unaweza kujisafisha?
Mule Igoma kuna sister mmoja tu siku mbili tatu alikuwa ananitawaza ananisaidia kabisa.
Mm.
Watu roho kila mtu ana yake.
Maskini, Mungu amsaidie sister.
Mungu amsaidie na sitamsahau.
Alikuwa anakusaidia kusafisha. Maskini, maskini.
Msafisha na suruali ananipandishia, ananivalisha.
Maskini, Mungu amlipe.
Na yule mtoto wa kike Mwenyezi Mungu ndio atamlipa, sina cha kumlipa.
Mungu amlipe sister.
Mungu atamlipa.
Mm? Toka umeumia umeshavuta unga tena?
Nataka niumie.
Toka umeumia ni siku ngapi?
Nataka niumie, imepita kama wiki na nusu.
Umeshavuta?
Nishavuta.
Umevuta. Nani anakutengenezea huo unga sana mikono haifanyi kazi?
Hii mikono kuna wengine na nakutaka wananitengenezea tu vijiweni hata hapo Mbita.
Mm. Unapata wapi fedha za kununua unga na ufanye shughuli yoyote?
Mungu na kimisaada misaada tu yanaenda mtu wale waliokuwa najua na wananiuzia nauzia nguo wale nafanya nao kazi bana, pole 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 pole.
Mm. Mm. Mm.
Ila hata kama unavuta ile hamu sawa, ile arola, kumbe trip ni tiba.
Mm. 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 Mm.
Unajua kule Igoma
Drip. We Mkuria unaita drip. Ni drip.
ni trip. Unajua kule Igoma walinitundikia matripu mangapi?
Ehe. Eh. Mm.
Manne.
Mhm.
Sijui wanachanganya dawa gani ile.
Mm.
Tangia siku hiyo haki ya Mungu sijawahi kupiga miayo ile niliyokuwa napiga miayo jasho miayo ili ya yote ilikata mpaka wa leo.
Mm. Mm. Arosto ikakata. Wewe unatamani kuacha madawa?
Sana.
Mm? Nini kinachokufanya utamani kuacha?
Tamani ni yake. Umri
Mhm. Mhm.
na maisha, umri umeenda.
Mm.
Na familia sasa hivi watoto wanahitaji kampani yangu.
Mm. Mm.
Na madawa sister, basi madawa kusema kweli, madawa tunayavuta ila sifa mbaya, hayana sifa yoyote.
Mm. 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 Pole.
Hayana sifa yoyote, hayana msaada yoyote madawa.
Mm. Unatamani watoto wako waje wawe watoto wa namna gani wakikua?
Waje wawe watu wa namna gani?
Mimi watoto wangu sana sana na sana sana nyumbani kwetu kule. Kitu yani kama hujasomesha watoto, hata uwe na magari 10, hata uwe na nini, unaonekana bure kabisa. Kule nyumbani kwetu sifa inayotembea ni umesomesha watoto wangapi, watoto wako wangapi wamefika university.
Sawa sawa.
Hiyo ndio sifa ambayo mtu anakaa anajitamba nayo, hata baa hata popote.
Sawa sawa.
Lakini hatupaki magari hata kama hayo yote kule mtoto wako hajasoma, unaonekana hewa, hauna cha kuongea.
Sawa sawa. Sasa wewe uko unavuta unga, hiyo sifa ya kusomesha watu wanaipata kweli?
Hapo kusomesha watoto
Utaipataje wakati wewe uko huku unavuta unga?
ndio mimi sasa hivi watoto wangu wako primary, ndio watakaoende sekondari. Na mama watoto wangu sio mzembe.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu alinipa mwanamke kwa yani nilibahatika mwanamke.
Anapambana kwa ajili ya watoto.
Nilibahatika mwanamke. Katika ndugu zangu watano wote wanasema hata yupo ndugu yangu hapa ni tajiri kabisa na masemi nini, lakini ananiambia, namwambia bana, wewe ulibahatika mali, wake zako wote ni wewe, na wote wanajua mwanamke wangu kwenye familia ndio namba hii, namba moja, ni mwanamke mbambanaji cha kwangu.
Unasifia cha kwako. Safi kabisa. Safi kabisa.
Na mwanamke wangu
Unamwahidi nini mke wako akikuona hapa?
mimi akiniona hivi, mke wangu bana, basi tu chenye Mwenyezi Mungu atakachonipa. Ila mradi tu tukiwa tunaongea ni mzima, watoto ni wazima, wanaenda shuleni, wanasoma, basi tamani niache madawa, natamani niache madawa.
Kwa hiyo unatamani uache madawa siku moja urudi kwa familia yako.
Madawa sasa na tayari natamani niache madawa.
Sawa sawa Mkenya.
Niache madawa nirudi kwenye familia yangu niendeleze maisha na mke wangu.
Sawa sawa. Mungu atakusaidia.
Tamani niache madawa.
Maadamu mwenyewe unajuta, Mungu atakusaidia wala usijali.
Yaani kwa kweli kunaona kwa sasa hivi basi akili imefika. Unajua kuna mwingine akili hatiwezi kapika kwamba kuacha. Sasa hivi mimi akili, sasa hivi akili sisi inajutia. Kinini hiki? Naenda kuona nyuma sasa niotoka. Yamenirostisha.
Sawa sawa. Unamlaumu Mzara unamlaumu Mzara uliyekutana naye mara ya kwanza akakufundisha.
Yamenirostisha. Mlaumu mzara na yani anarostisha kabisa.
Unajilaumu na we mwenyewe kwa kumuuliza Mzara.
Sasa kusema kweli, sasa madawa yamenirudisha nyuma sana kimaendeleo.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Tuanzie hapa. Mimi nimekuja Mwanza na wewe ni mtu wa kwanza kukupa nafasi ya kukusaidia kuacha madawa kwenye kituo changu cha hapa Mwanza.
Sawa sawa.
Unajisikiaje kupata hii nafasi?
Shukrani sana, nitashukuru na hapo ni Mwenyezi Mungu tu ndiye amesababisha hivyo. Wewe ulijua utakutana na mimi. Huyu ni Mwenyezi Mungu ndio na mimi anasikia maombi yangu.
Hapana. Jana nilikuona pale karibu na Mwanza Hoteli umekaa pembeni hivi. Mtu mmoja akaniambia huyu Mkenya akapigwa akavimba mikono.
Mwanzo yote.
Nikasema huyu nitamtafuta huyu.
Ya. Ndio nilikuwa natembea na natafuta msaada wa mwenye 500 na nisaidie nini?
Ulikuwa umekaa pembeni.
Bana. Yaani hapo sister, ni Mwenyezi Mungu tu na maombi yangu ndio maana kukutana kunileta hivyo. Yaani huyu ni Mwenyezi Mungu ndiye anasababisha ya hivyo.
Sawa, kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, au sio?
Ndio kumshukuru Mungu.
Na tuendelee kumuomba Mungu ili upone.
Hii nipone.
Amina, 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 amina. Jamani wapendwa watazamaji wa Sober House TV, niko na Mkenya hapa. Niko na Mkenya anakiri, anajuta, anatamani kuwa baba mzuri kwa watoto wake. Kwa sababu sifa moja ya nyumbani kwao ni umesomesha watoto wangapi? Kwa hiyo na yeye hataki kuonekana mzembe siku moja kwamba kupata nafasi ya kusomesha watoto wake. Anatamani kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, na mimi nikiwa kwenye wiki ya kupambana na dawa za kulevya duniani, tunaazimisha kupiga vita dawa za kulevya duniani. Nampa nafasi huyu ndugu yetu Mkuria huyu wanamuita Mkenye, aweze kwenda Sober House na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Jamani, kama huja subscribe fanya hivyo. Kutokea hapa Mwanza sina la ziada. Sina la ziada, na moja kwa moja Mkenya anaenda zake Sober House. Jamani, tuendelee kumwombea Mungu ili aweze kuwa sawa. Baada ya muda fulani nitawaletea historia yake tumuone vipi kabadilika. Hebu vua kofia ili tukukumbuke. Vua kofia. Usema mpigwa na nondo kichwani. Hebu tuone.
Sio.
I say pole sana. Pole sana. Jamani, bye bye.